الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أوصيكم وأوصي نفسي الخاطئة بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislamu watukufu, tunahusiana na kumcha Allah, na ni miongoni mwa matarajio ya siku ya Ijumaa. Tuache musalla, misikiti yetu midogo midogo, tuje msikitini hapa tuambiane ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo kama ingekuwa hakuna maneno hilo, basi pia latosha. Ittaqullah haqqa taqwa, tumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale akuone sehemu aliyoamrisha. Kumcha Mwenyezi Mungu ni wakati akukose sehemu aliyokataza. Ufanye maamrisho ukatazike na makatazo. Hakumu taqwa, hiyo ndio taqwa. Na taqwa ndiyo sababu ya kunusurika sisi hapa duniani na kesho akhira. Faman zuhziha anin nar, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku hiyo atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi kwa sababu ya hiyo takwa ndiyo itafanya kazi hiyo, faqad faz, amefaulu. Wewe wataka nini wewe ikiwa Mwenyezi Mungu amekutoa, haupo wewe motoni wewe, wala haukuonja moto wewe, umeingizwa peponi. Mtume anasema la mawdi'u sauti ahadikum fil janna, nafasi ya peponi. Mfano umeingizwa peponi wewe, lakini nafasi yako ni masafa ya ile fimbo, kile kikoto tunachapia mwanafunzi, ndio pepo yako hiyo, ndio chumba chako cha peponi. Khairun min ad-dunya wa ma fiha, wallahi itakuwa wewe umemiliki kitu bora kuliko aliyemiliki dunia ya hivi sasa na vilivyomo ndani ya dunia. Subhanallahi wa ayati. Hiyo ni pepo ya yule wa chini kabisa, kwa sababu ya takwa, kwa sababu ya kuepushwa na moto ukaingizwa hapo. Ndio pale katika watu wema mmoja akisema, mimi siamini kwamba niko peponi, siamini nitaingia peponi, sitegemei hizi amali zangu na hii takwa yangu, sijaamini macho yangu mpaka nitie mguu wa kulia na wa kushoto ufuate, niko peponi. Nitasema sasa Mwenyezi Mungu tutakuomba ya Rabbal Alamin, utuondoshee madhambi yetu, tutie peponi kwa rehema zako ya Rabbal Alamin. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024, sawa sawa na siku ya 14 Rajab. Baada Rajab Shaaban, baada ya Shaaban Ramadhan. Ewe Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhani, kwa sababu huko Ramadhani ndiyo kwenye kuchuma huko. Huko Ramadhani ndio kuliko na ofa huko. Tufikishe ya Rabbal Alamin. Watu wema ilikuwa wakimaliza Ramadhani wanaomba msamaha Mwenyezi Mungu, Na wanaomba amali zao za Ramadhani iliyopita ikubaliwe miezi 6, na ile miezi 6 mingine, ewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi nifikishe huko, kwa sababu kuna ofa na sisi tufikishe, ni safari ndefu. Asema Mwenyezi Mungu katika Suratul Nisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarithu nisaa karha, msiwarithi wanawake kwa lazima, wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuilie, litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna, ili mchukue baadhi ya vitu ambavyo kwamba wamemilikishwa au mumewamilikisha kwa sababu mumewapa mahari makubwa. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujatafsiri aya hii, ikiwa kuna kitu ambacho kitasumbua waja siku ya Kiyama, siku ya hisabu, baina ya kuingia peponi na kuingia motoni, naudhu billahi min dhalik, ikiwa kuna kitu kitatatiza, kitasumbua, ni dhulma, kuchukua haki za watu ukawa nazo, wafaidika nazo, wazitumia, unazo kwenye mgongo wako, umebeba haki za watu unazo mpaka ufe utiwe kaburini. Siku ya kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala imefika, lakini una mizigo, una tans za haki za watu. Allahu Akbar. Wale waliomkosea Mwenyezi Mungu, sisi sote tutafanya madhambi, lakini wale waliomkosea Mwenyezi Mungu baina ya wao na Mola wao ni rahisi zaidi. Allahu Ghafurur Rahim, Mwenyezi Mungu anasamehe tena mwenye rehma. Kuna watu atawaita fulani, unakumbuka wewe siku fulani ulifanya hivi na hivi na ilikuwa ni kosa, unakumbuka wewe? Yule mja atasema ninakumbuka ya Allah. Akisema nimesahau ataonyeshwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahifadhi, sisi tuhifadhi. Nakumbuka ya Allah, au nimesahau hili hapa. Mwisho atampeleka mpaka amfikishe mwisho wa ukuta, hana la kusema, amwambie basi nimekusamehe kwa sababu ulifanya ndani ya stara baina yako wewe na mimi na hakuna aliyeona, nimekusamehe, ingia peponi. Huyo aingia peponi wala haamini, kwa sababu ni haki baina ya Mwenyezi Mungu na mtu, yeye kwa yeye. Lakini kuna wale ambao wana haki za watu. Wewe bwana, mpaka umalizane na yule mtu, pepo yako mpaka umalizane na yule mtu, hisabu iko hivyo. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia huyo huyo ndiye anakudai, malizane hapo. Hapo ndio kuna kilio hapo na kusaga meno hapo. Ni thawabu zako zichukuliwe apewe yule, zikimalizika madhambi ya yule yachukuliwe upewe wewe, ule mzigo uende nao. Maallabuk, potelea mbali, uende nao ule mzigo, kwa sababu wewe ilikuwa una haki za watu, una starehe nazo na unaambiwa hutaki. Sasa wakati wa kuambiana ni na Mwenyezi Mungu anasamehe na watu wanasamehe. Ukijirekebisha basi yule mtu atakuwa na nini yeye? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha katika maisha ya wenzetu waliotangulia, kwa sababu walikuwa hadithul ahd bil jahiliya, walikuwa mwanzo mwanzo na Uislamu na ujahilia ulikuwa karibu. Kulikuwa na baadhi al-adat wa taqalid, kulikuwa na baadhi ya ada, customs, traditions ambazo kwamba zilikuwa wakizifanya katika ujahilia. Mtume wa umma hajaletwa kutuonyesha njia ya haki, kulikuwa na mambo akiyafanya. Sasa Uislamu umekuja unarekebisha. Mwenyezi Mungu anawaambia katika Suratul Nisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi, an tarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake lazima, kuwarithi wanawake lazima.
Ilikuwa vipi? Ilikuwa baba akifa ana wake zake watatu. Sasa mimi namrithi yule mamangu mdogo, sisi tunasema kuchukua ufwa wala ufwa, namrithi yule mama mdogo, ni wangu bwana huyu, na ni wako kikweli kweli, kama mke na mume. Ilikuwepo hiyo, na yule mwingine achukua mama mkubwa. Hakadha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa kina mama hawa wabaki hapa hapa nyumbani, wasiende hawa, wasiende kwingine. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa mali hawa, wamepewa urithi mkubwa. Sasa itakuwaje mtu mwingine aje katika boma letu astarehe na yule mama na astarehe na mama na mali zake? Sasa ni wetu sisi. Kwa sababu kubwa ni hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia si halali hiyo, msiwarithi wanawake hivyo kwa njia ya lazima, si halali kwenu nyinyi. Wala ta'dhuluhun, wala msiwazuilie. Adl ni mwanamke ameona kitu nje amekipenda, ukamzuilia usikifanye, na kwa sababu nimemrithi, hata kama sikumrithi. Kuna mwingine sikumpenda, hakupendeza, hakurithiwa, anaambiwa lakini mama usiondoke hapa, huna ruhusa ya kwenda kwengine. Nimepata baba yenu anataka kunioa, sema la, siolewe, baki hapa kwa sababu ya hizo mali zihifadhike hapa. Hii Mwenyezi Mungu anasema wala ta'dhuluhunna, msiwazuilie ya kwamba wasiende popote. Litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhun, ili wasiende na kile ambacho kwamba wamepewa. Kwa hivyo msiwafukuze nyumbani, illa an yatina bifahisha mubayyina, isipokuwa wafanye uchafu ambao kwamba uko waziwazi, ndio huyu sasa haiwezekani aishi hapa. Sasa hii aya kuna mambo mawili hapa. La yahillu lakum an tarithu nisa, si halali warithi wanawake. Kumbe jambo la kurithi hawa wenzetu walikuwa nalo na likuwa likiwaumiza kurithi, isipokuwa tu kurithi kwao kulikuwa ni kurithi kinyume cha sheria. Utarithije mama yako wewe? Kumbe yawezekana kumrithi mtu kisheria. Kakaangu amefariki, yule mkewe ninaweza nikamuoa kisheria. Kwa hivyo mimi nimemchukua kisheria, sio kuchukua ufwa, kisheria, kuliko aende kwa mtu mwingine, watoto wakalelewe na mtu mwingine, na kama ana mali ameachiwa na brother zikafaidi mtu mwingine. Hapa bwana, hili la kurithi sisi halipo kwenye vifua vyetu. Sio sisi ambao kwamba kaka yetu amefariki ni siku ya tatu tu, pia zamanul ihdad hazijamalizika. Kuna kitu kinaitwa al-ihdad katika sheria. Kuna eda, alafu kuna msiba, kuna ihdad. Ihdad ni mwanamke kukaa kwa sababu ya huzuni ya mumewe. Eda ni ibada ya kukaa miezi 4 na siku 10. Msiba ndipo ni watu wote, siku 3 watu wanakaa msiba kwa jamaa yetu amekufa, sisi tuko hapa siku 3, wenyewe watu wa nyumbani. Hayo sisi hatuna, tuna siku 7 za kuoga maji sisi. Hii saba nani kaileta hii? Mbona saba? Sheria ni 3 na zile eda. Tuna 40 sisi. Maiti wa katika kichwa. Nani alienda akamwona amekatika kichwa akarudi akaja kuelezea wenzake? 40 hakuna bwana. 40 katika sheria hakuna. Hakuna nafsi iliyothubutu ya kuzungumza kwamba maiti kuna 40 na 80, hakuna chochote. Sasa masala ya kurithi sisi hatuna, si wake. Kaka amekufa, wewe shemegi, leo ni siku ya tatu, si msiba umeisha? Wasubiri nini bwana? Wasubiri nini bwana? Funganya virago uende zako. Yaani huyu mwanamke afukuzwa katika nyumba ya bwana yake, siku 3 zimeisha. Nyanya yetu, bibi yetu, wasubiri nini? Fungasha virago uende zako na watoto wako, kaka amekufa bwana. Lengo ni nini? Lengo liyastawlu ala hadha almal, ili waweze kuchukua mali ya kaka yao. Je, ni ya haki hiyo? Ni sawa sawa? Ah, sio sawa sawa. Na ukiangalia huyu mwanamke moja, hamkumrithi, Wala ana urithi wake kwa bwana wake amepewa, ana urithi wake kwa bwana wake ashapewa, mpaka umwambie wewe kama kaka. Tukiangalia fungu lako katika zile tiers, zile groups za kurithi, wewe kaka na huyo mke apata zaidi bwana, mke apata zaidi. Wewe ni mtu wa kufikiriwa, pengine ni kaka wa upande wa mama, ni mtu wa kuangaliwa, dhawil arham, ni mtu wa kuangaliwa wewe tena mbali. Mbona unataka kumkosesha urithi mtu ambaye kwamba anastahili? Nenda bwana. Ndugu zangu Waislamu, hawa wenzetu walikuwa urithi wanautambua, lakini walikuwa wakienda njia ambazo kwamba hazieleweki. Sheria inazirekebisha. Sisi tumerekebishwa sheria hivi sasa ni mwaka 1445. Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarakana ala almahajjati albayda, ametuacha katika njia nyeupe, si ya swala wala ya zaka wala ya urithi, kwamba urithi ni hivi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenyewe aliyetawala urithi, aliyegawanya urithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugawanya urithi isipokuwa baadhi ya masail, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye katufundisha kurithi ni hivi jamani, kila mmoja akapewa haki yake na Rabbul Izzati wal Jabarut. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Mwenyezi Mungu anawahusia katika watoto wenu, mume apata mbili, mke apata moja. Anza kugawanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wewe. Yani baba amefariki, ana watoto wa kike na wa kiume, mke na mume. Huyu zile mali tutagawanya. Mke akipata moja, mume apata mbili, moja hiyo. Yapo katika jamii zetu hayo ya kurithishana, ya kwamba baba amefariki, sasa hebu shekhe, hebu njoo tukaeni, tunataka kugawanya urithi kisheria. Ni vipi? Sisi tutasikia sudus, tutasikia thumun, tutasikia thuluthain, tuonyeshe tuende sawa sawa. Yamo katika jamii yetu, katika dhulma ambazo kwamba zinapatikana katika jamii ni kwamba watu hawakai wakagawanya mali kisheria. Watu wanaenda kiholela, eti baba amefariki, hawakugawanya urithi. Zile mali zitakaa hivyo, basi ni shamba, ni magari, ni vitabakera, ni pesa. Eti wanapendana sana, eti watu wana mahaba sana. Ah, tugawanya urithi, kwani sisi ni familia tofauti? Si familia moja, tutaishi hivi hivi. Lakini utaona kuna mmoja huyo ndiye atakuwa mbabe huyo, eti kwa sababu ni kaka mkubwa atakuwa dikteta huyo. Mimi ni kaka yake mdogo, lakini nikitaka nazi nimwambie yeye, nataka kuangusha nazi hapa. Akikubali niangushe, akikataa usiangushe. Kitaka mananasi mpaka umwambie yeye. Lakini yeye fauqa sharia wa fauqa alqanun, yeye ndio yuko above the law, afanya anavyotaka. Amekuwa mbabe, amekuwa kama baba, ametawala. Na ukiangalia yuko daraja moja na mimi katika urithi. Hata anayezaliwa leo, alizaliwa baba akafa, anapata urithi yule, anarithishwa yule. Sisi twaishi hivyo hivyo, hata kama ni mashati lazima yapigwe hesabu, yarithiwe. Kanzu za baba zilikuwa ni ngapi? Watu warithi. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Humu kwetu babu alikufa, babu wa sita alikufa, mpaka descendants watu wanateremka, hakujagawanywa urithi mpaka mwisho. Watu wanaona hapa sasa afadhali kutoa panga afadhali kutoa panga kutetea urithi wako hapa. Usipofanya hivi umeingia kwenye maji. Na hizi ni katika dhulma ambazo kwamba zinatendeka katika jamii zetu. Hatugawanyi urithi kisheria, watu wanaishi hivi hivi, wengine wanatawala zile mali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katugawanyia urithi. Ikiwa hao kina kaka pia hawapati urithi, je, itakuwa wale wasichana ambao kwamba wameolewa? Si ndio kabisa? Ah, wewe umeolewa bwana. Watu wakigawanya vitu vyao, yeye hakumbuka kabisa, wewe umeolewa huko bwana. Haya ndiyo anayozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ta'dhuluhun, msiwazuilie. Mwanamke umezuilia urithi wake unao wewe, Haya masala yataenda kutatiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunasema hivi, na ni khutba hii ni sheria. This thing should stop. Haya mambo ni lazima yakome. Watu wagawanye urithi bwana. Wajuaje katika mambo yanaleta vurugu ni urithi? Alafu kutatokea mbabe atatawala zile mali, nazi zake, mikanju yake, nguo ni zake, kila kitu, mpaka umwombe ruhusa. Tabu. Hivyo bwana, ikiwa mwanamke amepewa urithi wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema fa in kunna nisaan, ikiwa wanawake ni wengi wengi, fawqa ithnatain, zaidi ya wawili. Baba alifariki akaacha watoto, lakini wanawake kuanzia wawili kuendelea, watatu, wanne, ndio wengi hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewagawanyia urithi wao. Asema nini? Falahunna thulutha ma taraka, hawa wanapata thuluthi mbili. Bimaana ile mali yote ni milioni 1, inagawanywa mafungu matatu, thuluthani, mafungu mawili ni ya wale wasichana. Angalia kazi hiyo. Ikiwa wanaume hawapati, je, hawa wanawake waliotajwa hapa wanapata urithi wao? Haya masala ni lazima, ndugu zangu Waislamu, turudini kwenye sheria ikiwa tunataka sisi twende vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura An-Nisa aya 12, wa in kana rajulun, ikiwa mtu yurathu kalala. Angalia, huyu ni mtu ambaye kwamba amezaliwa lakini hajazaa, ana familia kabisa. Yurathu kalala ni mtu ambaye kwamba la walada lahu la walida lahu, ni mtu hana mzazi hana mtoto. Huyo Mwenyezi Mungu alimwangalia pia akasema huyu ana fungu lake, huyu inabidi arithiwe huyu. Kaeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Ni kipi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu alikiacha katika Qur'an hakubainisha mpaka sisi twende vurugu mechi hivi? Kwa hivyo kwa ufupi tu, darsa ya kurithi ndugu zangu Waislamu ni darsa ndefu, lakini the bottom line ni kwamba sisi ambao kwamba tumeachiwa familia tunaenda kwa Mwenyezi Mungu na tumebeba majukumu makubwa kwa sababu ya kula mali za watu ambazo kwamba ni haki zao, hatukuwapa mali zao kwa sababu twadai twaishi kimapenzi, tuko familia moja sisi, kuna haja gani kugawanya vurugu tu? Lakini mwisho zinaliwa na watu basi na watu wengine wanakosa. Hawa wanawake sisi Mwenyezi Mungu alitupa ni jukumu letu wagawanyia. Na zamani ilikuwa hawapati urithi wanawake. Zamani zama za ujahilia ilikuwa hawapati urithi katika watu, walikuwa hawapati urithi ni wanawake. Apewe urithi akofanya nini kama mwanamke? Sisi tumemilikishwa tuwatawali, tuwarithi, tuwarithishe. Ndugu zangu Waislamu, kuna dhulma kubwa zinapita katika majumba yetu kwa wanawake. Ninazungumza haya shahid ain, shahidi wa kuona haya mambo. Na ofisi pale nahudumia jamii wenye ndoa zao. Mama ikiwa ndoa yamtatiza aje atueleze kuna nini. Baba kama ndoa imemtatiza aje atuelezee. Mbali na mambo ya urithi, kuna mashtaka kwamba kina baba tunawanyanyasa kina mama ajabu majumbani. Sisi letu ni hilo tu, tukitajiwa mathna meno yametutoka kwamba ni sisi, ya kwamba mathna bwana, mathna bwana, thulatha bwana, uowe bwana ni sunna. Lakini kina mama wanalalamika tunawanyanyasa majumbani kwa sababu una ruhusa ya kuoa. Kwa hivyo kazi yako umemwacha mama na watoto, ni shule zimefunguliwa, hajui afanye nini, hakuna uniforms, hakuna chochote. Wewe huyo kwa sababu una wake watatu wawili, huyo unaenda zako kwa mke mwingine mpya, yule unamwacha vile vile. Ukiulizwa unasema sunna bwana hii. Watekeleza sunna, waacha faradhi. Kuoa mke wa pili ni sunna, waacha faradhi ya kumhudumia huyu mke hapa na ile dhuria ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa. Watu wanatafuta watoto, Mwenyezi Mungu amekupa, uwahudumii, wewe unakimbilia ile sunna kule. Mama anakuja ofisini anasema Mimi bwana wangu aniambia kwenda zako, nenda zako, mimi sikutaki. Kila akija niambie maneno haya, wewe si mke wangu, nenda zako. Ni mzima? Asema ni mzima. Hebu mlete tumuone kama ni mzima. Kama ni mgonjwa, hiyo sio talaka, waka hapo hapo. Lakini ukija yule bwana ni mzima, nenda zako. Tena ikizidi wampiga, piga huyo mke. Na mke akikwambia anapigwa ni kweli yupigwa, wala sio mambo ya urongo. Mke akisema napigwa, yupigwa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja masahaba walikuja kushtaki, hawa wanawake bwana wanatusumbua sana majumbani bwana, angalau tupe ruhusa kuwapiga. Akamwambia haya, pigeni. Asubuhi mwanamke mmoja atolewa nduki, apigwa mbio. Akawaita masahaba akawaambia, khairukum khairukum li ahlihi fa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni bora kwa mkewe, amtendea wema mke, aishi naye vizuri, huyo ndiye mbora huyo, huyo ndiye mtu bora huyo. Mbora bimaana ana fadhila, ana thawabu, huyo ni mtu muhimu huyo. Mtume akasema wa ana, na mimi kama mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahli, ni bora wenu zaidi kwa familia yangu, kwa wake zangu. Hakuna ambaye kwamba anawatenda vizuri wake zake kama mimi. Mtume anasema neno haya. Alikuwa akiwasaidia kwenye nyumba yake, alikuwa hawapigi. Yani wewe mke wapiga wapi wewe? Wampigia nini wewe? Ni mtoto wako wampiga wewe? Yani mwisho haya maneno ni nini? Ni kuchukuliwa P3 ukasumbuliwa. Yani mpaka wewe utiwe katika korokoro ndio uwe mume mzuri. Waambiwe kwamba kuna P3 pale ndio uanze kuwa mume mzuri, si Mwenyezi Mungu. Anipiga bwana. Sheria ikasema wapigeni, lakini pigo lipi? Mwanamke asema mimi napigwa. Alikuja mwanamke ataka mume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna watu wamemkhutubu. Mmoja akiitwa Abu Jahm, mmoja akiitwa Abu Sufyan. Asema ya Rasulullah, nataka mume, lakini kuna wanaume wawili wamemkhutubu. Nataka mmoja nioe, chagulia Rasulullah. Mtume akamwambia, amma Abu Sufyan fasaluku, usiolewe na Abu Sufyan, hana kitu yule, masikini. Maana yake ni nini? Mtu aweza kuwa maskini lakini mtu mzuri. Aweza kuwa maskini lakini ana moyo wa kutoa, apenda mkewe. Kwani hujaona mume wewe kile anachopata mlete mkewe, hata kama kinyonge? Aenda feri hapo, aona vile vidude ambavyo kwamba vimepakwa rangi ya dhahabu, wala sio dhahabu, amnunulia tu. Kija amemletea shilingi ngapi? 50 amemletea. Ah, mume wangu, alhamdulillah, ameniletea dhahabu. Dhahabu hiyo. Pesa ngapi? 200. Pesa ngapi? 1000. Unajua urongo ukitaka utengeneze ndoa, wakati mwingine ule urongo upambe, yaruhusiwa utengeneze ndoa yako au katika suluhu. 1000 hiyo mke wangu, sio dhahabu. Nini yale mapenzi yanoge. Maskini huyo. Akamwambia huyu Abu Sufyan maskini. Maana ya maskini nini? Mroho. Mroho hasikuoe huyo, mroho. Kuna watu katika ndoa zao wa roho balaa, wachoyo. Mkewe amnunulia stock, lakini atembea na funguo yeye. Afungua yeye ofisi ya stock, vyakula afungua, ampimia robo robo, na watoto ni 10, pojo robo, sukari robo, unga robo. Haya, hivyo vitatosha hivyo mpaka lunch, mpaka jioni hivyo. Huyo mume huyo hafai, mlete ofisini huyo, tuje tukupokonye huyo, si huyo. Mtume akamwambia Abu Jahm atakutesa huyo. Huyu Abu Sufyan atakutesa. Swaluk, mroho huyo. Ana matatizo huyo. Mume mroho. Hafai kuishi na mke. Akamwambia ama Abu Jahm, ama huyo Abu Jahm pia asikuoe, cancel. Kwa nini? La yadau asahu ala atiq. Wanachuoni wakatafsiri, yani haeki fimbo yake iko hapa, fimbo yake iko tayari. Miongoni mwa tafsiri wanachuoni wanasema, miongoni mwa tafsiri ni kwamba huyu bwana apiga sana huyu, achapa sana huyu. Usiolewe alafu ukanikimbilia hapa kwamba umechapwa. Achapa huyu. Mtu wa kuchapa cross hafai kuoa huyu. Wewe kama wachapa sana wewe, hebu mlete ofisini huyu mume huyu, hafai kukaa na wewe huyu.
Twawapiga wanawake majumbani, wanawake ndio mashtaka yao. Haya, kuna sisi wengine ambao kwamba lugha zetu ni hizi: mume mke umeishi naye, mke umekosana naye, umepita maneno, amefunganya virago, ameenda nyumbani wiki moja, mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mzima. Mbona hakuna mashtaka? Mbona hakuna jalsa yakazungumzwa haya maneno? Mvipi? Mpaka mwisho yule mume akiambiwa toa talaka yake yule mke, kwa sababu hapa sidhani kama kuna mapenzi. Wewe ulitongoza mke huyu ukamleta kwako, leo ameondoka, kwa nini usimtongoze akarudi kwako? Mume asema mimi ni mume kuoa, si mume kuacha. Mimi najua kuoa, si kuacha. Ni lugha nzuri, lakini lugha mbaya sana hiyo. Yaani mimi ni mume kuoa, bimaana mimi nimekuoa, lakini kama nitalaka sikupi. Mwingine kama mfidhuli aja kusema siku hiyo, asema Sheikh, si nimesoma hadithi kwamba ukiandika talaka arshi ya Mwenyezi Mungu inatetemeka. Kwa hivyo nimeogopa kuitetemesha ardhi ya Mwenyezi Mungu. Yule mke amekaa naye miaka 4 hawakurubiani, mke yuko nyumbani na yeye yuko kwao na ana mke mwingine, yule mwenzake hana mume, lakini anasema nasikia ukiandika talaka arshi inatetemeka. Wewe arshi umeiangusha, ndipo umeangusha arshi chini, unasema inatetemeka. Yaani huyu mke hana haki zake, umlishi, umvishi, hakuna malazi, lakini unasema hutaki kuandika talaka kwa sababu utatetemesha arshi. Aqulu ma tasma'una qul astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, yamekuja mashtaka. Mwanamke tunaishi na wake sisi, lakini tunawafundisha sisi mazingira ambayo sio ya kisheria, na sisi watu wa sheria. Mwanamke anasema huyu mume wangu nilikuja mimi kutoka nyumbani, sijui kula miraa wala sijui kuvuta sigara, lakini hivi sasa ninanywa pombe. Bimaana mume amemchukua mke nyumbani very green, hajui lolote, lakini mwanamke pale nyumbani ajua kula miraa kwa sababu amefundishwa na mume. Sasa nani akamfundisha huyu mke kama si mume? Nani kamfundisha kuvuta sigara huyu mke kama si mume? Mpaka pombe, anywa pombe huyu mwanamke. Yani kwa hivyo ameachana naye, ndipo haya mambo yanadhihirika ya kwamba kwanza huyu amenifundisha yeye kunywa pombe, lakini sasa hanitaki. Kwa hivyo zawadi yake kubwa, yule mwanamke alikuja pale nyumbani umfundishe miraa, pombe na sigara, ndio sasa arudi nyumbani. Sasa arudi nyumbani akalea watoto wake. Atalea watoto vipi huyu? Hawa watoto ambao kwamba watalelewa na huyu mama watakuwa vipi? Haya ni mambo ambayo kwamba ndugu zangu yapo katika jamii zetu. Mwanamke anakuja anasema mke wangu ataka nyuma, mume wangu anataka starehe kinyume na maumbile. Allahu akbar. Fa idha usiba alqawmu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila. Wallahi, watu wakiharibikiwa katika tabia, wewe simamisha matanga na vilio vya msiba, uwalilie kwa sababu ni msiba huo. Wengi wanaokuja ni kwamba ile ndoa anataka ibatilishwe, anataka iondolewe kwa sababu mbona ananitaka hivi. Mwingine auliza, au ni sawa niendelee, au ni sawa nifanye? Mwingine anasema mimi siwezi bwana, siwezi kabisa. Haya masala ambayo kwamba yani ukiyataja katika jamii yetu takshairu minhu alqulub waljulud, yani nyoyo zinaenda vimbimbi kwa sababu hayapo, yamo katika majumba. Ikiwa sisi tuyapata juzi yaonyesha yameoza, yapo.
Makosa makubwa kabisa mwanamke kufanya naye kinyume cha maumbile. Aya zimejaa. Wewe utakaya gani kama kaumu Lut waliangamizwa, walipewa adhabu tatu mfululizo, ukelele mkali sana waliletewa hapa. Hizo ni zile tela hizo mukaddimati za kwamba wataangamizwa. Ukelele mkali, ukelele sio radi wala sio nini, ukelele mkali katika kijiji chao. Alafu ikanyesha mvua kali ya kiza, watu hawaonani. Alafu zilipotulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha malaika wakakiinua kile kijiji Sodom, kikainuliwa polepole kinaenda juu. Wanasema kijiji jirani wanasikia milio ya punda na milio ya mbwa. Wale waliokuwa katika kijiji cha Kaumu Lut kinapelekwa juu, kikaenda mpaka kilipofika pale kilipofika, malaika akakizungusha akakiachilia. Famatu an bakrata bihim, wote wakafa wakaangamia, hakuna kijiji. Yani wataka aya ipi wewe? Si mume na mume. Sisi tutazungumza mambo masala ya LGBT, yani inaonyesha kwamba yakija itakuwa ni rahisi kwetu, yanaingia fiu kwa sababu practice ipo tayari. Mke wamuomba kinyume cha maumbile. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ndio mashamba yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, njoni katika mashamba yenu vile mtakavyo. Kwani vile mtakavyo ni kwamba mwageuze pote utakapo? Fa'tu harthakum anna shi'tum, njoni katika ile sehemu ambayo kwamba ndiyo sehemu ya mazao. Shamba wewe ukitaka kupanda mbegu, ukitaka kupanda mahindi, huwezi kupanda juu ya jiwe kwa sababu kwenye jiwe hakutotoka mmea, lakini utaenda kupanda katika ardh sabikha, fertile soil, katika nchi ambayo kwamba iko fertile, kwa sababu unatarajia lile lile. Tukomeke jamaa, tusifikirie walioangamizwa ni kaumu Lutu peke yao. Si ile tsunami ilikuwa mwaka gani? 204. Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni Indian Ocean huko Indonesia wala sijui wapi, kaamrisha bahari ikaja juu ikaenda mpaka Mwagogo, alafu ikirudi. Hiyo bahari ikienda mpaka Mwagogo ikirudi, itarudi vipi hiyo? Itabakisha nani? Na kweli ikawa hivyo, kwa sababu ya machafu yanafanyika. Wenye dini wanasema, lakini hakuna anayesikiliza maneno haya. Wama qaumi Lutu ankum bibaid inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.